Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Wakati The Young Africans, club kubwa kwa hivi sasa Tanzania, wakiendelea kusherehekea ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara ikiwa ni mara yao ya 30 kwa hivi sasa bwana, huwezi kutaja mafanikio yao bila kutaja kocha Miguel Gamondi ambaye amekuja kurithi mikoba ya Nasreddine Nabi na akaendeleza pale alipokuwa ameishia, na yeye akahakikisha kwamba Young Africans inakuwa inapata mafanikio zaidi. Sasa Miguel Gamondi amefunguka wazi kipi ambacho kimemfanya yeye endelee kuonekana kocha mwenye mafanikio ndani ya Young Africans kwa msimu ambao unakwenda kumalizika kwa hivi sasa. Kabla sijakujuza ni kipi Miguel Gamondi amekisema, ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza hilo neno kwa hivi sasa kwa litasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama kengele kuziruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID na wakilishi Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa kocha Miguel Gamondi amefunguka na kusema kwamba yeye kwanza kipindi anafika ndani ya Young Africans, Yanga walimpatia malengo ambayo waliyahitaji yeye kama kocha aweze kuyatimiza. Kwanza kabisa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kama ambavyo Nabi aliwafanyia, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanashiriki michuano ya klabu bingwa na kuweka rekodi mpya ambayo ilikuwa haijatokea kwa miaka 20 kwa maana ya kufika hatua ya makundi katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, swala ambalo kwa hivi sasa yeye kama kocha tayari ameshalifikia na akavuka akaenda mpaka hatua ya robo finali kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa. Lakini vile vile ni kuhakikisha kwamba wanakuwa wanatoa mataji mbalimbali kama vile taji la CRDB kwa maana CRDB Sports Federation, unaweza kuita pia kombe la FA, unaona. Lakini kwa hivi sasa wapo kwenye hatua nzuri pia na wanakwenda kucheza mechi ya nusu fainali pale Arusha. Kwa hiyo Miguel Gamondi amesema kwamba jambo ambalo limemfanya yeye kuweza kufanikisha mafanikio hayo ndani ya Simba Sports ni kutokana na uongozi ambao Yanga wanao, lakini vile vile namna ambavyo ametengeneza chemistry kwa wachezaji na umoja ndani ya wachezaji wa Young Africans. Kila mmoja anapokuwa anaingia kwenda kucheza na kuwa anajua kwamba jukumu ambalo lipo mbele yake ni kuhakikisha kwamba Yanga wanapata pointi 3 za msingi. Hata kwa yule mchezaji ambaye anakuwa yupo nje, anatengeneza mazingira ya kutoona kinyongo kwa mchezaji mwenzake kucheza vizuri zaidi na zaidi. Wao wanachokuwa wanaangalia kama timu ni kuhakikisha kwamba anakuwa anapata pointi 3 za msingi, lakini vile vile kutambua kwamba jezi ya Young Africans ni jezi yenye heshima kubwa. Kwa hiyo kila mchezaji anapoingia uwanjani ni muhimu kuhakikisha kwamba anakuwa anaitendea haki. Kutokana na spiriti hiyo, wachezaji wamejikuta wakijituma sana pindi wanapokuwa wamepata nafasi ya kucheza kwenye kila mechi, jambo ambalo kwake kama kocha linakuwa linamfurahisha zaidi, na anaamini kwamba Young Africans ni moja kati ya klabu bora na itaendelea kufanya vizuri kwenye msimu ujao kwenye michuano ya kimataifa kama wachezaji wake tegemeo watalindwa au pia kama wataletwa wachezaji wengine ambao watakuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi na kuifanya Young Africans kuzidi kuwa bora zaidi. Kama kocha anafurahi kuona historia yake inazidi kuwa nzuri ndani ya Young Africans na huenda msimu ujao pia akaendelea kuwepo kwa sababu anafurahia maisha ndani ya Young Africans. Sasa mtazamaji, unaweza kuniambia bwana, kitu gani ambacho unakikubali zaidi kwa Miguel Gamondi ambaye Ali Kamwe hupenda kumuita Master Gamondi? Niandikie kwenye neno la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma na naamini pia wapo wengine ambao watausoma na mambo yatakwenda vizuri zaidi. Tambua kwamba kazi yetu sisi ni kukupa habari za michezo na burudani pindi tu ambapo zinakuwa zimetokea saa 24 siku 7 za wiki.